You know it's the end of the year. First of all, happy new month by the way. Ni mwanzo wa mwezi sasa hivi, lakini kuna story nyingi sana kumuhusu Rihanna. Sasa mimi nitakachokuja kukifanya, nitataka tupige story za nyuma kidogo kabla ya hizi story za yeye kuwa na nini nini. Sasa kuja kujuzana pale baadaye, lakini as you know this is the end of the year, so zile list ya zile ngoma ambazo zimekuwa streamed, zimeangaliwa sana, zimeshatoka. So tutatoka na platform moja ambayo nitakuja kukujuza list ya wasanii ambao wametazamwa zaidi duniani. And then tuna story nyingi sana by the way, hata kwa upande wa movie ndugu zangu sijawaacha nyuma, lakini wale watu wa fashion pia story yetu ipo leo. So cha kufanya, pita YouTube, tupo kama Adventure247 Media. Pita Instagram, pita Facebook, pita Twitter, tupo kama Adventure247 TV. Subscribe our YouTube channel, to follow kwenye social media za kwetu, then ukometisha sana. And isha girl chick. So join me, tunaenda tukalipe bills and we'll be right back. Huku mtaani throughout this week story kubwa sana zilizokuwa zikiendelea ni issue za Rihanna na ujauzito, yani kwamba Rihanna na ujauzito right now and issue kama hizo hapo. Sasa hizi story bwana, unataka kujua zilianza vipi? Story ni kwamba mafans wa Rihanna walianza sasa kusema kama Rihanna ni mjamzito baada ya kushiriki kwenye ile event ambayo ilifanyika nchini kwake huko Barbados, ambapo Rihanna alikuwa amevalia kigauni cha satini huku kwetu tunaita, ambacho kilikuwa kimemchora tu tumbo vizuri, alafu alikuwa kuna namna fulani anaficha sana tumbo lake. Hapo ndo stories zikaanzia, alafu lile gazeti ama lile jarida kubwa ambalo liko verified kule Twitter lilivyopost kwamba Rihanna is pregnant with her first child with Asap Rocky, ambayo hiyo Twitter account ni The Academy ndo ilo post na iko verified. So stories zikawa nyingi sasa ndo watu wakaanza kuretweet na stories zikawa nyingi sana kumuhusu Rihanna, na sasa hivi ukipita popote ni kuhusu Rihanna mjamzito, Rihanna mjamzito na Asap Rocky na issue kama hizo. Lakini huyu dada bwana kashazushiwa mara nyingi sana kuwa ni mjamzito, lakini anakuja kukanusha na kuweka wazi kwamba yeye sio mjamzito. So tuombee tu, kwa sababu mpaka sasa hivi hajasema kama sio mjamzito na au yeye ni mjamzito. So we really don't know what's happening. So sasa hiyo sio story yangu kwa leo. Story yangu nataka ujue mahusiano ya Asap Rocky na Rihanna yameanzaga lini, yani mpaka kufikia hatua ya kuexpect mtoto kwa according to hizo pages kubwa kubwa huko nje na story ambazo zinapigwa na watu wengi sana hapa mjini. Bwana Rihanna na Asap Rocky wamekuwa marafiki kwa muda mrefu sana sana sana, lakini issue ya mahusiano yao imekuja kuongelewa hivi recently tu, na wawili hao wamesha collaborate kwenye project mbalimbali including, I mean, hapo nyuma including Rihanna akimstar Rocky, I mean, akimshirikisha Rocky kwenye music videos, lakini Rocky akitokea kwenye kampeni za Rihanna Fenty Beauty. Pia tulishawahi kumuona Asap Rocky kwenye baadhi ya kampeni za Fenty Beauty ya Rihanna, na pia performance yao ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2012 kwenye MTV VMAs, kwenye zile awards ndo tulianza kuwaona ama wakifanya performance pamoja, ambapo ndo Rocky, I mean Rocky, Asap Rocky alimjoin Rihanna wakati aki open Act of Diamond World Tour. Si mnakumbukaga ule wimbo wake aliofanyaga Diamond World Tour? So Rocky alimjoin kwenye lile jukwaa la ugawaji wa zile tuzo za VMAs, na ndo pale sasa stories zikawaga nyingi nyingi sana, lakini walifanya red carpet muonekano ama walitokea pamoja kwenye red carpet couple kwenye Met Gala mwaka 2021. Nafikiri tulizungumzia hili swala, japo walitokea kwenye zile list ya the worst waliovaa vibaya zaidi, ambapo Rocky alitokea na lile likidude lile lishuka, sijui tunahitaji huku tu blanketi by the way, lenye madoti doti kama vipipi hivi, Vikendi kendi, then Rihanna akavaa ule mgauni mweusi fulani hivi, issue ambayo iliwakwaza wengi kutokana na wao kutokea kwa namna ambayo watu hawakutegemea. So hivyo ndo namna ambavyo mahusiano yao yalianza, na sasa hivi watu wanadai kwamba they are expecting a baby. Hapa nazungumzia Asap Rocky na mwanadada Riri ama billionaire Riri. So anyways, congratulations kwao, na ikawe hivyo kwa sababu Rihanna akawi kuja kutu prove wrong na hizi story zetu zikaishia chini. Lakini ni kwa nini alikuwa analificha sana tumbo lake kwenye ile event iliyokuwa kule nchini kwake ambako ndo alikuwa ameenda kutajwa kama hero ama hero, yani kuna zile sherehe zao ambazo anatajwa kama moja kati ya wale maheroes wa nchini kwao. So ni kwa nini kuna namna alikuwa anaficha sana tumbo lake, alafu ukicheki aina ya gauni alilolivaa alikuwa linaonyesha kama ana kakibendi. So sijui kama alishiba sana ama ndo ukweli. So we'll just know. So unajua wanaga siri, nishaambiaga, eh? Let's just wait and see what will happen. Swahili Fashion Week ni moja kati ya matamasha makubwa sana ya fashion ambayo hufanyika hapa Tanzania. Ukiachilia mbali Stara Fashion Week, hii ni moja kati ya wiki ya fashion ambayo huwa ni kubwa sana kwa hapa nchini kwetu. And this year imeanza jana tarehe 3 ya Disemba ambapo ilianza kufanyika ama inaendelea kufanyika pale Serena Hotel. And hii event huwa inahusisha watu kuonesha mavazi, yani wabunifu mbalimbali wa mavazi kuonesha ama kupitisha models wao wakionesha mavazi mbalimbali, ubunifu wao. Na mwaka huu by the way ni kauli mbiu yao ni miaka 60, nafikiri miaka 60 ya uhuru wa nchi, ambapo uvaaji unaendana na asili ama asili ya Kitanzania, na kauli mbiu yao ni kwamba Tanzania imara, kazi iendelee. So hiyo ndo kauli mbiu ya Swahili Fashion Week, na pia leo inaendelea na kesho ndo itakuwa ni mwisho ama kilele kabisa. Na hii waga ina include kugawa tuzo mbalimbali kwa wale wabunifu mavazi wazuri ama wale wanaovaa vizuri zaidi, wasanii na nini, watangazaji wanaovaa vizuri, na hizo tuzo ziliwaniwa na watu walipiga kura pia. Nafikiri mlikuwa mnaona process nzima. So it's a great thing having a show like that. Hongera ziende kwao sana wale ambao ni waandaaji, wadhamini, pamoja na media zote ambazo huwa zinajitokeza pale kuhakikisha lile tamasha linaenda mbali. You know, it's like our Tanzanian Met Gala, unajua eh? Ndo kama tamasha kubwa zaidi la mavazi ama la maonesho ya mavazi kwa hapa Tanzania, kitu ambacho ni kizuri, kinasaidia ukicheki watu mbalimbali wa nchi mbalimbali wao wanakuja kuonesha mavazi, so inakuwa ni moja kati ya platform kubwa sana kwa models na madesigners kuonesha kazi zao na kuzidi kuikuza tasnia ya mavazi ama ya fashion kwa hapa Tanzania kwenda worldwide and so forth, kwa sababu unajua kuna namna fulani hivi inakuwaga imeachwa aside, watu wanavaa tu lakini hawazungumzii sana industry ya ma designers, industry ya models, industry ya mavazi and so forth. So it's a good thing and great thing, so tuendelee kuifurahia wiki hii ya Swahili Fashion Week.
Niliwaambia kuhusiana na kuwa huu ndo mwaka wa mwisho wa mwaka ambapo baadhi ya platform huwa wanatoa list ya wale watu ambao wameangaliwa sana ama nyimbo zimekuwa streamed sana. So nataka tuizungumzie Spotify, ambapo nataka niwatajie top 10 ya most streamed male artists of 2021 huko America kwa mwaka mzima. Yani kwa mwaka mzima Spotify walioshika namba 1 mpaka namba 10, wasanii wa kiume ambao wamekuwa streamed ama wamesikilizwa mara nyingi zaidi kwenye mtandao wa Spotify. Wa kwanza ni Drake, wa pili ni Juice WRLD, wa tatu ni Kanye West, wa nne ni San Benito, wa tano ni The Weeknd, mtu mzima The Weeknd, namba 6 ni Megan Thee Stallion, namba 7 ni Justin Bieber, namba 8 ni Lil Baby, FLPF huyu, namba 9 ni Polo Capalot. Namba 10 ni J Cole NC. Jamani. Okay, na kwa upande wa wadada ambao wametazamwa, amini wamesikilizwa zaidi kwa mwaka 2021 mpaka sasa hivi, namba 1 ni Taylor Swift, namba 2 ni Olivia Rodrigo, namba 3 ni Doja Cat, namba 4 ni Ariana Grande, namba 5 ni Billie Eilish, namba 6 ni Dua Lipa, namba 7 ni The Salon, namba 8 ni SZA, namba 9 ni Nicki Minaj na namba 10 ni Riri Rihanna. Ndo ameshikilia nafasi ya 10 kwa wale ambao wamesikilizwa sana. Novemba 5 ndo siku ambayo ile movie yetu pendwa Red Notice, moja kati ya movie ambayo tulikuwa tunaisubiri sana, na kitu ambacho ulikuwa ukijui ni kwamba wale majamaa wamelipwa hela ndefu sana. Si unajua wameigiza mastaa watatu wakubwa. Kwa wewe ambao umeitazama ama wewe ambaye ni mpenzi wa movie, mule ndani yupo The Rock, mule ndani yupo Gal Gadot ama mimi namuitaga Wonder Woman, by the way, wapenzi wa Marvel na kwa mnanielewa. Alafu mule ndani pia yupo huyu bwana kaka, mimi namuitaga Free Guy. Yule jamaa aliyoigiza kwenye Free Guy ambaye jina lake ni Vance, I don't know jina lake waga ni gumu linanishinda. Mnalijua by the way, the guy ambaye alikuwa ni watatu kwenye ile movie, kwenye wale maselling, ambaye ndio yule alikuwa mwizi mwizi, afu mwisho akaja kuwageuka wenzake wakageukana, alafu kitu kikawa kimetokea bana. Story kubwa kuhusiana na hii movie ni kwamba imevunja rekodi zake pale kitaa cha Netflix, ambapo imekuwa ni namba 1 most watched movie Netflix history, yani kwamba ndo imeshika nafasi ya kwanza ya movie ambayo ishawahi kutazamwa sana kwa muda mfupi huko kwenye historia ya Netflix. Na unaambiwa iko ndani ya siku 28 tu, wakati iko ndani ya siku 28 tu ilikuwa ishatazamwa sana mara nyingi zaidi, ilikuwa ni imeshatazamwa zaidi ya mara milioni 328.8 masaa hayo, masaa milioni 328.8 viewing hours zilizokuwa zimetazamwa ndani ya siku 28 tu, historia ambayo haikuwahi kuvunjwa na movie nyingine yoyote ama single movie nyingine yoyote huko Netflix. Lakini pia imeshika nafasi ya 10 ama imekuwa kwenye top 10 ama imekuwa ndani ya 10 bora ndani ya nchi 94 for 3 consecutive weeks, yani kwa wiki 3 mfululizo bila kuachia ile nafasi. So ni historia kubwa sana. Nafikiri nimemaliza show for this week. Till next Saturday, same place, tutakutana hapa hapa na kipindi chetu pendo cha Red Cup. So tucheki Instagram, tucheki Facebook, tucheki Twitter. Tupo kama Adventure247 TV, tufollow mule ndani, then unakomentisha sana. Pita YouTube, tupo kama Adventure247 Media. Subscribe our YouTube channel and it's your girl Chika. You can check me on Instagram, nipo kama Chika_14. So I'm out.